Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Karibu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mimi ni Yohana Gervas. Siku ya leo ya Jumanne ya Agasti 1 mwaka wa 2017, maombi matakatifu yanatarajiwa kuanza kufanyika katika ikulu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ikiwa ni maombi mazito ya maandalizi ya ibada ya Jumapili ya Agasti 6 mwaka 2017 ambayo inatarajiwa kuwa na utukufu mkubwa, ambayo Mungu ameahidi kugawa mamlaka kubwa ambayo itakwenda kutenda kuliko hata mamlaka ambayo amegawa katika Jumapili zote ambazo zimetangulia tangu agano hili la saba lipate kuanza hapa duniani. Kwa hiyo ni Jumapili ya kipekee sana ambayo tunatarajia vitu vikubwa sana vitapata kutendeka katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Hivyo siku ya leo ni siku ambayo unatakiwa na wewe pia kuanza maandalizi katika roho, ili kusudi katika maombi haya ambayo yanakuwa yakiendelea Ikulu, na wewe Mungu apate kukuona, na wewe Mungu apate kukugusa. Unaweza ukashangaa hata jina lako na taarifa zako zikatajwa na ukaweza kuzitazama pia kupitia ZumaridiNews TV. Maombi haya yatafanyika hapa Ikulu wiki nzima mfululizo, ambapo vitu vingi tunatarajia vitakwenda kufunuliwa, vitu vingi vitakwenda kufanyika, kwa sababu hata tukiangalia ni mambo mengi ambayo yametendeka kwa maombi ambayo yalikuwa yakitendeka kwa siku tatu tu kwa wiki, lakini kwa haya ambayo atakayokwenda kutendeka wiki nzima vitakuwa ni vitu vikubwa sana ambavyo tunatarajia kuvipata. Kwa hiyo timu nzima ya ZumaridiNews TV tuko hapa Ikulu kuhakikisha tunakupa information ya kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea, ambacho Roho wa Mungu atakuwa amekusudia tukijue. Kwa hiyo ninachokusihi tu, hakikisha simu yako unakuwa umeijaza credit ili kusudi wakati wowote ule habari yote mpya itakapojiri uweze kuiona. Mimi ni Yohana Gervas na kusihi mtumishi wa Mungu uwe pamoja na sisi kwa wiki nzima ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali za kiroho ambazo Roho wa Mungu amekusudia uzipate kupitia ZumaridiNews TV, ili kusudi uwe pamoja na sisi na uweze kutambua nini ambacho kinaendelea.